Tupe siri ya ufalme wa mbinguni. Uliwaambia wanafunzi ya kwamba walikuuliza kwa nini unasema kwa mafumbo ukiwa kwenye mkutano. Ulisema wao hawastahili kuzifahamu siri za ufalme wa mbinguni, bali nyinyi. Bwana, wale nyinyi leo ni sisi. Tufunulie tupasayo kuyafahamu. Before 2024. Sisi hatuhitaji kusubiri tarehe 30, hapana. Wengine watasubiri, sisi ni leo. Asante kwa sababu umetusikia, tumeomba na kuamini. Amen. Piga Bwana Yesu makofi. Unaweza ukaketi katika uwepo nzuri sana. Utajuaje kwamba mnamtumikia Mungu mmoja na mnaamini kitu kimoja? Wewe sio mwenzio alitangulia, wewe unafika. Mimi ndio nimekuja na ujumbe. Sasa mwenzio alikuja nani? Hata kama hauna neema ya kudaka flow ya mwenzio asubuhi, why? Anapofundisha usikilize. Lakini kama unaweza kumsikiliza ukiwa nyumbani kama Elisha anasema wanaambia hakuna mtu aliyekusaliti hapo. Ila kule kuna mtu mmoja hata akiwa kule yuko na wewe popote. Ukikaa nyumbani sio unakula chips. Kaa nyumbani, ungana na wenzio waliopo kule, ili usio kajifanya kwamba mwenzio alileta mbichi, wewe unaleta zilizoiva. Yes. Atakapoishia mwenzio ili mfanikishe siku, anzia hapo. Msingi ni ule ule, msingi ni mmoja, anzia hapo. Paa sasa. Bishop, may God bless you. Umenirahisishia kazi. Hapa sina mambo mengi ya kufanya. Umeshanirahisishia kazi. Sasa wakasema kwamba huyu aliyepanda kwenye udongo mzuri, nyingine zikaangukia, okay, hata jua lilipo ni saba, nyingine zikaangukia penye miba. Nyingine zikaangukia penye miba pasipokuwa, nyingine zikaangukia kwenye miba. Ile miba ikamea ikasonga isizae matunda. Unaweza ukaota lakini usizae matunda. Biblia ina mambo. Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikamea na kukua na kuzaa, moja 30, moja 60 na moja 100. Akasema nini? Tumalize wote, tuanze kazi. Andika kwamba kabla hujasikia habari kuhusu matunda, sikiliza kwanza habari kuhusu mizizi. Kabla hujapenda matunda, jifunze kwanza kupenda nini? Roots. Kabla hujapenda injili ya matunda, penda kwanza injili ya mizizi. Mti ni mzizi unaokwenda juu. Mzizi ni mti unaokwenda chini. Na huyu anayekwenda juu hawezi kwenda juu kabla wa chini Mzizi ni mti wenye direction tofauti na mzizi unaokwenda. Kwa namna nyingine, mzizi ukianza kwenda juu unaitwa mti. Mti ukianza kwenda chini unaitwa nini? Ndio maana siku hizi watu wanatupa mizizi wanaita muhogo. Tu mizizi kadogo tu akaja kuwa wametupa, lakini angalau katamu. Sasa wanasema kwamba anayeenda juu yuko hatarini sana kuliko anayeenda chini. Kila kitu kinaanza sirini. Maisha yanaanza sirini, mipango inaanza sirini, huduma inaanza sirini, upako unaanza sirini. Huwezi kuamua Goliath kabla hujaua dubu sirini. Huwezi ukawa na imani hadharani kabla hujasirini, hujamthibitisha Mungu. Musa tenda kumzuia Farao, lakini kwanza lazima ujithibitishie sirini mambo yanavyokuwa. Wewe fikiria kama fimbo ile aliyoishika Musa ingegeuka nyoka mbele ya Farao. May God bless you. Ndio maana mlitangulia hapa asubuhi. Angekimbia na fimbo kubadilika nyoka sio shida. Shida ni huyo nyoka huyo. Okay. Kuna watu wengine nataka tuchane mistari fulani kwenye Biblia. Wanaokimbia mijusi, usije ukasoma tutakanyaga nyoka na nge. Chana hiyo nani kwenye Biblia. Sasa kama mjusi akipita tu, je, nyoka, snake. Kwanza kipita, kwanza ukimwona tu unasikia kama kauwepo fulani kwenye mwili wako. Kale unakosikia ka ukiabudu, kale kaupako kale kanyoka ni kakubwa sana, utasikia kama mwili una nani? Sasa ni fimbo yako. Utamwambia Mungu kwamba Mungu, kama ndo hayo, mimi narudi kulima. Ilitakiwa sirini I experience kitu kile. Nyoka abadilike, fimbo ibadilike nyoka, na nyoka abadilike tena kuwa nani? Ili anapokwenda ajue kwamba kila alicho nacho ni multi-purpose. Anointing yako ni multi-purpose. Mungu sio tu mwema tu. Hakuna mtu mbaya sana kuliko wote kama Mungu. Anasubiri akutane na wabaya ndio atawaambia kwamba mimi ni Mungu wa ubaya. Wewe unajifanya ni mbaya. Sasa nitakwambia kwamba kwa sababu nasema kwamba omnipotent, manake omni ni whole, kila kitu ni yeye. Sumu ni yeye, bange ni yeye, wokovu ni, mauti ni. Kwa hiyo akiamua kuwa chochote, ndio maana ya yes, anakuwa. Anamwambia Musa hivi, wewe ukipeleka upadri Misri utamezwa na nyoka. Ingia na weka nyoka. Sababu wale wanajua kwamba nyoka ndio namba ya mwisho. Pointi yangu ni kwamba usikimbilie matunda kabla ya kukimbilia mzizi. Ili jua likitoka usifanye nini? Usikauke.
Na mzizi ukishaanza kuonekana hauitwi tena mzizi. Unasikia? Ndio maana unaona mkulima akiona mchungwa, machungwa yana madonda. Wewe kama una akili unaenda kwanza kupulizia dawa kwenye machungwa, pu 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 pu. Lakini mwenyewe mkulima akiangalia machungwa yana nini? Anaenda anachimba mshimo kule chini kule, anaitafuta mizizi, anapulizia huko. Anaambia jamani, huku juu hako salama. Simuwaruhusu vijana kule juu wasiwe na madoa. Wanampulizia, wanampulizia mzizi, anafikia okay, sawa. Mzizi unasema pona. Unaona kachungwa kanatoka tena kazuri. Bila mzizi huwezi kuzaa. Mzizi unafunikwa kwa sababu kuna mambo mengine jinsi yanavyofanyika haitakiwi kuona. Kithiolojia tunaita kwamba mysticism, siri. Kuna watu wengine kama una jukumu kubwa kanisani, asilimia kubwa wewe ndiwe unaoendesha mambo, haitakiwi ujulikane. Kuna watu ni mizizi, tunakwenda kwa sababu wapo. Sisi tunaonekana, wao hawaonekani. Ukitaka kwanza kuonekana, jua kwamba utabadilika, wewe sio tena mzizi. Unakuwa mti. Na ukiwa mti usalama wako ni mdogo. Usalama wako ni mdogo kabisa kabisa. Wewe kama umeitwa kubeba mzigo mkubwa, make sure usijulikane ili uendelea. Kwa sababu mzizi kadri unavyoendelea kuzama chini ndio unazidi, na unavyozidi kutanuka ndivyo matunda huko juu yanazidi kuongezeka. Kwa lugha nyingine, kama unabeba mzigo mkubwa ndani ya huduma, jua kwamba wewe umepandwa. Umefanya nini? Umepandwa. Na mtu aliyepandwa haondoki kanisani. Amen. Watu wanaofanya the impossible huwa hawaonekanaji. Amen. Kuna siku moja nilizungumza, ndio maana unapenda kuna si wote tunakuwa tunaingia benki eh? Watu wale wanaoingia ka benki unaona amenuna, amenini, nafungua na benki, anaenda kuangalia ka slip, anaandika 50,000. Lakini kuna wakulima fulani wanaingia ka benki, utafika kwanza kakapotea njia, utafika kama kaingia na ndani. Mbona unafikiri anakuja unafikiri kwamba anakuja kuokota machupa, anakuja kuweka hela. Watu wanaofanya mambo makubwa duniani hawaonekani. Sijui kama nasemeje. They don't look like. Au mtu anayeenda mbali leo ukimwangalia hafanani na kula nako kwenda. Inawezekana hata mwenyewe juu ya kwamba anakwenda mbali. Hawafanani. Mtu atakaye lea watoto wako wewe wakati hautakuwepo, Leo hii hafanani kama anaweza kuwa leo. Ndio maana mwambie mwenzio, kaa vizuri na mimi leo. Haujui kesho. Hata mwenyewe sijui nafananaje. Lakini tukae tu vizuri. Ili kesho mambo yakiwa salama, tusianze kujitambulisha hata mlio. Si unakumbuka tulikuwa hapa pale. Unajua maisha yako hivi, kadri viwango vinavyopanda, mazingira yanabadilika. Kwa sababu haiwezi wote tukawa marafiki, wote hatuna akili, tutakufa. Lazima kutoka tutafute mwenye akili aje tupige msasa. Kwa ukiona mnafanana mwambie sio tutakufa jamani. Lazima mmoja atoke, tutafute mmoja naye tu atakaye kuja kututoa hapa. Kwa mfano, this comes automatically. Ukishapata hela, kampani ya watu wasio hela itakufa. Maisha ndivyo yalivyo, sio kwamba umechukia. Kwa sababu yule ana hela, habari itakuwa ni matumizi tu. Lakini sasa maisha yale yanakuingiza kwenye mipango. Haya ni mambo yanayofanya nini? Yanayokuja. Sasa tunasema kabla hatujaanza kupata ugumu wa kutambulishana, kukumbushana huko, leo hii tukae vizuri hivi hivi tulivyo. Tujenge urafiki mzuri. Ili matunda yakishaota tusiwe na kazi kubwa. Mwenzio akikuona hata kama uko kwenye msafara unajua, yule, simamjeni. Wana, njoo hapa. Wanataka kunyanya, acheni yule anakuja. Vipi? Ili mambo yawe nini? Yawe nini? Yawe mepesi. Mambo yawe mepesi. Mambo yawe mepesi. Sababu ya kuzungumza ni nini? Mimi nikiwa katikati ninapotaka kumaliza ndio nataja sasa kichwa cha somo. Sijui homiletics yangu imekaeje. Nazungumzia kuhusu mzizi ndio unaozaa matunda. Kwa hiyo mzizi ndio unaozaa, sio mti unaozaa matunda. Mzizi ndio unaozaa. Hiki ndio kichwa cha somo, sio utakiweka katikati kama utakiweka juu, haya itakwenda hivi. Siku moja mfalme akawaita watu wake akawaambia kwamba jamani, kuna msaliti kati yetu. Afisa wake akakataa akasema no, hakuna. Asema ila kuna mtu mmoja asiyeonekana ndani kati ya Waisraeli wanaoonekana. Kuna mtu mmoja amejificha. Yule ndiye anayetuvuruga. Wale wanaoonekana sio shida. Yule asiye ndio shida. Yule popote ulipo yuko na wewe. Sasa cha ajabu wakatuma watu kumkamata. Hata walipomwona yule jamaa alikataa kuonekana. Akaja, mnamtafuta nani? Akasema tunamtafuta Elisha. Akakataa kuonekana. Amen. Wewe ndio ulionunua zile speaker zile? Hapana bwana, sio mimi. Wale wazee wale wenyewe wanajua wanajiwezaje. Ni Elisha amekataa kuonekana. Unasikia hilo? Anakataa kuonekana. Wako naye amekataa kuonekana. Bwana wapige upofu wasinione. Amekataa kufanya nini? Kwa nini? Ili azidi kubaki kuwa mzizi wa Israeli. Mzizi ukishaonekana imekwisha.
Kwa sababu ikishajulikana kwamba ni wewe ndio unayefanya matukio, hizo hela hazitaanza tena kufika madhabahuni, zitaishia kwa washirika. Kila mtu atoka sasa ni baada ya ibada, mwanangu ajala nini, mwanangu nini. Sasa ulikuwa unaleta 10, inategea sasa unatoa 2, inaenda kule 2, unaleta 3. Kwa hapa mzigo inatakiwa ziwe kwa sababu nini? Umejulikana. Kwa hautakuwa tena na uwezo wa kubeba. Elisha akasema no, Bwana usiwaruhusu wanifahamu, usiwaruhusu wanione, kwa sababu Israeli bila watu wasioonekana hawawezi. Hawawezi kufanya nini? Hawawezi kwenda. Jambo la pili, kuna tofauti kati ya kuota na kupandwa. Kuota na nini? Unajua Biblia ukiwa unaisoma usiwe rohoni sana, hautaelewa. Hakikisha hapa pafanye kazi hapa. Yaelewe vizuri. Ujumbe wetu wasema ulio sio mti uliootwa, uliopandwa. This is our theme. Kupaa. Sasa kwa mtu anayeota anaonekana mwanzo wake na mwisho wake. Ehe. Lakini aliyepandwa unamuona, lakini hujui mwanzo wake ni wapi. Usipojua mwanzo wa mtu huwezi kujua mwisho wake anakokwenda. Asijui kama kuna mtu ananielewa. Usipojua ameanzia wapi, hautajua ameishia wapi, na huwezi kuelewa sasa hivi yuko wapi. Ili mdhibiti mtu inatakiwa ujue ametoka wapi, yuko wapi na anaelekea wapi. Kama kuna mtu mmoja, mwambie mwenzio kwamba ndani ya jengo hili kuna mtu mmoja. Wakamwambia mfalme kwamba kuna mtu mmoja. Mwambie jirani yako kwamba kuna mtu mmoja ndani ya nyumba hii. Kama hajakuelewa mwambie kwamba mimi ndiye yule mtu mmoja. Mimi ndiye yule mtu mmoja. Mimi ndiye yule mtu mmoja. Sijaota, nimepandwa. Kinachoota ni nguvu ya soda. Lakini anayepandwa anzi kwanza kwenda hivi. Niye mnajenga, yeye anatoboa chini. Ukimwangalia utafikiri amepotea maisha. Utafikiri amepotea njia. Utafikiri Bwana amemwacha. Utafikiri hajaelewa. Utafikiri amechanganyikiwa. Utafikiri hajaelewi. Lakini nakwambia anazama. Sema anazama. Unajua utu tundege utu twa watalii tunakuwa na kelele sana. Kwanza kanapowaka mara moja kanapaa. Sasa hata upepo ukija unaona kanakwenda kanakwenda. Kwa hiyo unapanda ndege, mwenyewe anayeendesha ndege yeye mnaonana, mnaweza hata mkasalimiana, habari yako. Tena nakutangazia kwa mdomo, mimi ni pilot, mimi nafumbaga macho. Tumeshazoea tusikuone, lakini wewe unatuambia. Kamepandwa. Hata wanapokawasha unaona. Nasikia? Ukiingia ndio utaona kila kitu. Hata mnapoenda Dar es Salaam unaangalia kwenye kile kirada chake kile, unaona kanakwenda, tunakwenda, kumbe tunatoka, tunakwenda nini, tunakwenda, na mwenyewe unamuona.
Ni Boeing. Kwanza haianzaki kuwaka. Pipe kwanza zinaanza kujazwa. Kale kameshawaka, kameshafika sijui Tanga, kako huku lile linakwenda. Anayeota masafa yake ni mafupi. Anayeota masafa yake ni mafupi, lakini anayejaza pressure wamwongozeao Jehova, wamwongozeao Yahweh. Mwambie mwenzio najaza kwanza pressure. Mwambie kabla ya 24, mwambie najaza kwanza pressure. Mwambie mwaka wote huu ulikuwa ni wa kujaza pressure kwenye pipe. Uko ni tena kujaza. So unasikia? Na teknolojia inasema hivi. Unajua kama ndege inakuwa inabeba matani, eh? Nimewahi kuzungumza tena siku moja. Kwa hiyo ili ndege kubwa iruhusiwe kupaa angani, lazima pilot kule ndani kule ndege isomeke kwenye skrini yake ya kwamba ndege ina kilo 0. Kwa hiyo lazima kama imebeba tani 50, pale anapowasha zile tani zile zinaanza kupungua, 50, 49, 48, ni. Ikishafika kilo 0, mimi ndimi pilot Jimmy, nataka kuwavusha kuwapeleka toka 23 kwenda 24, na tumetoka kwenye mwaka wa maswali ni kwenye kupaa, kwa sababu watumishi tukae chini, maskofu tukae chini. Bwana amepaka mdomo wangu mafuta matamu sana, ukiyafuatilia unaweza ukashindwa kaa kwenye daftari. Amen. Sasa jiulize kwamba kilo zinaenda wapi? Hata kilo zako mwenyewe haitakiwi zisomeke kwenye ndege ya kwamba kuna kilo kama sisi wengine kama ni 60 na ngapi, haitakiwi, kwa sababu ikiwa ndege haitapaa. Kale kameshaenda baada ya muda mchache, kwa utaona tu yale madude yale yanayokaka kwenye mbawa kama mapipa yale yanaanza kuzunguka. Pop, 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 pop. Maana yake inatakiwa kilo zote za mafuta ya ndege, za watu, za mizigo na za pilot zitoke kwenye ule mpipa wote ule, ziende kwenye zile injini zile zinazozunguka. Ndio maana lile likilipukaka ni moto. Sasa we unataka kupaa juu na kamoyo kadogo. Wewe unataka uwe na hela nyingi una kamoyo kadogo. Utasumbua watu. Wewe unataka uingie kwenye ndoa una kamoyo kadogo. Kuna siku nyingine watu hawarudiki nyumbani. Kama wengine tuliokoka tunasema kwamba pale niko mlimani. Everything in life inahitaji moyo mpana. Wewe unataka kuwa mama mchungaji una kamoyo kadogo. Mchungaji ni mtu wa watu. Si unaona nilipokaa hapa na mke wangu eh? Nikamwona huyu binti yangu alipokuja nilifanya nini? Njoo kwanza. Yes.
Sasa wewe Apostle Angel uwe na kamoyo kadogo. Naangalia mwanao mwenyewe alivyo na afya. Nendo kakae. Mwambie mwenzio mizizi. Mizizi ndiyo inayochukua mzigo wote wa kitakachotokea, watakachosema, watakachosingizia, watakachonisaliti, watakachonikera, watakaponikimbia, watakaponikataa kabla hawajanielewa, watakaponitafsiri vibaya, watakaposhindwa kunivumilia wakati nafanya zoezi la kubadilika. Unajua Mungu anatuita wote wachungaji. Kwanza kama ukiwa mpole kama kondoo, Mungu hawezi kukuita. Haufai ndani ya ufalme wa Mungu. Umezaliwa padri mpole, Mungu hahitaji watu wa namna hiyo. Ndio maana vijana tunaposema acheni, katutoa huko. We know more. Hakuna kipya duniani. Ni zile zile. Nafanana. Hakuna yule amewahi pewa cheti ya kwamba bingwa wa kuchanganyikiwa kwa sababu amependa. Ila kuna watu wakipenda sana wanajinyonga. Akipenda sana usipo kwa makini, wewe unaondoka, yule umpendaye anabaki. Mwingine anakuja anampenda. Hujaona mtu kwenye msiba kafiwa na mke, kuna mtu mwingine hajaja kulia. Bwana asante. Sema kwa jina la Yesu, Bwana asante, ushindwe. Hakuna. Bwana asante. Ametangulia. Atufi. Tumepandwa. Atufi. Atufi. Tumepandwa. Hautakufa. Umepandwa. Hautachanganyikiwa. Umepandwa. Hautavurugwa. Umepandwa. Na kama umepandwa lazima utastawi. Kilo 50 zinashuka. Kilo 50 zinashuka, zinaenda kwenye yale madude yale yanayozunguka kama mapipa yale. Ndio maana ule ndege wote ule wanasoma kilo. Maana yake kilo zero maana yake ni nini? Una uwezo wa kuendo pressure zote. No pressure. No pressure. Na mashine zo. No pressure. No pressure. No pressure. Una uwezo wa kucontrol vya ghafla, vya kukusudiwa, vya kunini, vyote, vya kupandwa, vya kuletwa, amen, vya sirini, vya sirini vina nani? Mafuta mengi, upako mwingi, lakini umesikia vijana wako wawili wanasema, hapa huyu mzee wetu unajua kwamba majuzi sijui kama wewe uliposikia hivi unamsogelea. Yeye amesema hivi, eh? Sasa sikieni jinsi alivyo. Unamwaga ya kwake yote kamoyo kadogo. Sema mizizi. Hauna mizizi.
Hauna? Aliyepandwa haonekani mwanzo wake. Unasikia? Sasa watu wakijua mwanzo wako ni rahisi kukudondosha. Uimara wa Mungu aketie juu ya makerubi, Biblia inasema kwamba ufalme wake ni ufalme imara. Kwa nini? Hajulikani alitoka wapi. Hatujui ameketi wapi. Ni nyoka tumemkamata tu katikati. Mungu ni imara kwa sababu siri ya mwanzo wake haujulikani. Shetani sio imara kwa sababu mwanzo wake unajulikana, aliumbwa na mzee. Mizimu ya babu zako mwanzo wake unajulikana, mababu ndio walioisimika kuwa Mungu. Lakini Jehova, hata sisi wengine leo Twitter tunasemaga okay, twende tu mzee. Kwa hiyo Mungu mfahamu pale unapokutana naye. Hata ukitaka kutafuta kwa haijulikani. Usitaki kwanza sema elimu ya kumjua Mungu ni nani, utaipata wapi? Hata vyuoni tunapofundisha tunasema jamani, tulikuta wenzetu waliotangulia walisema haya. Na mimi katika kumcheki nimekuta haya na haya. Halikotoka hatujui. Ila ni mzuri, ila ni mwema, ila ni mwaminifu, anajua kupenda, anajua kusamehe, anaokoa, hana nguvu, anaweza kubadilisha historia ya maisha yake. Lakini alikotoka ndio uimara wa. Ingejulikana mwanzo wake, kale kama mwanamuziki kale kangemdondosha. Lucifer. Amen. Machache yaliyopo nimetoka nayo kwamba Mungu ni imara kwa sababu mwanzo wake haujui. Ukitaka watu wasikuweze, kuna mambo hayatakiwa wayafahamu. Kwa sababu siri ya mtu ndio heshima yake. Siri ya mtu ndio nguvu yake. Ndio maana haiwezekani ukampindua Mungu kwa sababu mwanzo wake hau, nguvu yake haiko kwenye miujiza, haiko kwenye matendo. Hivi vyote vinafanyika sehemu yote. Nguvu yake iko kwenye mwanzo, mizizi yake haijulikani. Sasa hili ni dogo la ajabu kabisa. Sema la ajabu kabisa. Petro 1:5 anasema ya kwamba fungua kwanza hiyo Petro 1:5. Na kama kuna mtu ambaye ana Biblia kimbie kwanza hapa haraka haraka. Petro 1. Mungu kwa sababu huyu hajulikani sio shida sana. Petro 1 nafikiri 5:4 anasema mara mia yule asiyeonekana lakini hajulikani mwanzo wake. Petro kwanza sura ya 5 mstari wa 4 anasemaje? Au nimekosea?
Sura mstari wa 4 anasema, na mchungaji mkuu.
Hapana. Niko sawa au? Ehe. Ehe. Ehe.
Aha. Aha. Hapana, this is not my point. This is not my point. Nataka tuanze kwanza na sura ya kwanza mstari wa kwanza. Petro kwanza sura ya kwanza mstari wa 20 na ngapi? Na 3. Ndio. Ndio. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Mungu sio shida sana kwa sababu haonekane. Lakini kuna mtu mmoja yeye anayeonekana lakini amezaliwa na yule asiyeonekana. Anasema nyinyi mmezaliwa na mbegu isiyofanya nini? Isiyoharibika. Na ameenda tena mbali, anasema ya kwamba chochote kilichozaliwa na Mungu ndicho kinachoushinda ulimwengu. Kwa hiyo kinachozaliwa na asiyeonekana kile ni hatari sana, kwa sababu chenye pia kinaonekana, lakini mizizi yake na mizizi yake ni kitu ambacho mwanzo wake haujulikani. Mizizi yake haifanyi nini? Haijulikani. Mwana wa ufalme wa Mungu yeyote unayemwona anafanya biashara kama linayejua kwamba nyuma yake kuna mkono usioonekana yamsindikiza. Mwana wa Mungu yoyote anayetumika, anayeimba, anayefanya jambo lolote, jua ya kwamba ukimwona hivi, jua ya kwamba nyuma yake lazima kuna mkono usiofanya nini? Usioonekana umejificha. Na anaenda mbele anasema ya kwamba, asema kwa sababu nyinyi mliozaliwa na Mungu hawawezi kusikiliza kile mnachokisema. Namna yake ni kwamba kama hujazaliwa na Mungu huwezi ukamwelewa mtu aliyezaliwa na Mungu anapokuambia kwamba nimepandwa. Kama hujazaliwa na Mungu huwezi ukamwelewa aliyezaliwa na Mungu anapokuambia kwamba unavyoniona leo hivyo sivyo kesho nitakavyokuwa. Huwezi ukamwelewa. Aliyezaliwa na Mungu anapokuambia kwamba ukame huu nilionao muda wowote utapotea, huwezi kumwelewa. Ili umwelewe aliyezaliwa na Mungu, lazima na wewe uwe umezaliwa. Nataka nimalizie kwa kusema hivi. Esther kufaulu kwake kote kuwa malkia sio kwa sababu sijui alipelekwa alifanya nini, hapana. Kwa sababu kilichokuwa nyuma yake hakikujulikana. Mordekai akamwambia hivi, unapoenda kuingia katikati ya wale mabinti wale, Sio leo ukipata kalaki 5 asubuhi unaamka ndio mudi inakuwa nzuri. Jamani, mmeamkaje? Wazima? Bwana asifiwe. Bwana ni mwema. Na tuupele tule tukatoka. Amen. Mordekai akamwambia kwamba ukiingia kati yao wasijue umetoka wapi. Tunasikia? Na haijatosha tu hiyo. Biblia inasema katika ile Esther pia ile 2 inasema kwamba wakati wote wanawake wote wako ndani, mtu asiyejulikana nyuma ya Esther, yeye yuko nje anazunguka tu. Kwa Mordekai anahakikisha kwamba yuko underground, yuko around. Yuko around. Kwa sababu Esther bila mzizi. Tena wangejua ya kwamba huyo sio raia. Umeona mgeni anapokamatwa ameenda kupiga kura pamoja na wenyewe. Ndio kingemkuta Esther. Wakamwambia kwamba hakikisha wasijue umetoka. Ni kwa kuchelewa kabisa walikuja kujua kwamba sasa kwa kutokujua Esther ametoka wapi, akazaliwa malkia ndani ya Israeli katika mazingira magumu, katika nchi ya ugeni. Ndio maana nakwambia kwamba ukipandwa haijalishi upo wapi, haijalishi kitatokea nini. Haijalishi kuna nini. Kwa sababu wewe shida ukiingia ugenini, ukiingia kwenye nchi ya mwezi unaomba kwamba mimi ni papa. Sisi tunapiga maana kama kiatu kirefu kama nilivyopiga, unabadilisha miondoko. Amen. Hapana, Watanzania wanakuwa na miondoko yao. Anatembea kama anakwenda kama anarudi. Kwa sababu hata Mwingereza ndivyo anavyotembea. Kama Mwingereza hajui kutembea. Kwa sababu Mwingereza ndio mkoloni wa Watanzania. Amen. Lakini wakina papa wameleta Wafaransa, kwa sababu Mfaransa anaweza akachomekea shati utafikiri ni mashine ilichomeka. Na anatembea anachagua hatua. Mfaransa akipendeza sana anatembea kwa mguu. Mwingereza akipendeza sana anaona aibu anaingia kwenye gari. Yes. Ndio maana wakina papa akiwa bling bling, kwa nini aingie kwenye gari? Sasa watakupa maji ya kunywa. Umeingiaje? Wewe unapopita unasema kwamba ananyanyua tu immigration. Mzee, tuna mgeni hapa. Hatujui kama yuko salama. Why? Usiwe na haraka kuonyesha umetoka wapi kabla hujaota mizizi. Kabla hujaota nini? Mizizi.
Wanakuja kushtuka wanapotaka kuwang'oa Israeli, kumbe wamepandwa. Wamekuja kushtuka kwa kuchelewa kwamba wameshaingiliwa. Kuna watu tamaduni zao na tamaduni zetu hazifanani, lakini wanatawala, wana mizizi. Wanasema acha tuwang'oe. Sasa wewe unaenda kumshawishi boss ofisini ya kwamba tuwamalize, lakini mwenzio huyo boss akiwa hoi ndiye anayemfanyia massage ndani. Sasa wewe unayekuja na makaratasi ofisini na huyo anayemnyosha gongo. Wewe unasema vikao tumeamua kwamba inatakiwa wote wauawe na tupe muhuri, mkapewa muhuri. Kwa heshima unapiga na saluti. Lakini kule ulikopiga sauti kuna mwenzio yeye akiingia, baby. Oh. Sema mizizi. Ameshatangulia. Yuko ndani. Mapema. Mapema. Kabla yako. Ameshaimarika. Ameshaingia kwenye akili ya mfalme. Wewe uko kwenye makaratasi na mfalme. Ndio maana ya mizizi. Mizizi ni spiritualism, ukiroho. Wanaposema aliyepandwa, manake yeye yale mahusiano ameshamfanya yameshakuwa ya kiroho. Yes, yuko connected. Hahitaji kuwepo, hahitaji kwenda mlimani ili akupindue. Pale pale alipo connection yake yeye na Mungu, mawazo yake tu Mungu anayefanyia kazi. Wanasema wawaue. Wao walisaini. Esther hakusaini wala mmoja hakusaini popote. Uishi milele baby. Ndio, utaishi milele. Nikupatie nini? Oh. Kuna watu wamesaini. Wamesaini. Unajua maamuzi yalibadilika kule, viongozi wana muhuri. Kwa sababu kwenye ufalme muhuri ndio unaoambiwa, ndio unaoamua. Wana muhuri. Usicheze na mtu aliyepandwa. Sitezi. Muogope tena mbali. Kaa mbali na mtu aliyepandwa, iwapo anaonekana kwamba anakwenda chini, lakini ogopa. Yes. Ogopa. Maneno tu, mfalme, kuna mtu anataka kunichinja. Kweli? Huyo nani huyo? Mfalme ana pagawa. Amen. Kuna tofauti kati ya mamlaka yanayotokana na nafasi na mamlaka yanayotokana na ushawishi. Leadership by position and leadership by influence. To be a leader by position. Sisi wanaume ni viongozi by position. Aliyetaka kuwaua ni mwanaume. Kwanza unajua mimi nina uhakika ingekuwa ni Adam angekula tunda, angekula hata matano.
Eva alikula hii. Ingekuwa ni sisi tungekula hata mangapi? Hata tungemaliza mti. Hey. Mwenyewe kumaliza hata moja. Akamletea. Kwa nini nimezungumza haya? Ogopa mtu ambaye ana nguvu ya ushawishi. Ndio maana wanasema ukigombana na mwanamke tafuta pa kulala. Sije ukagombana naye ukarudi tena ndani. Tafuta pa nini? Pa kulala. Yule sio mtu wa kugombana. Wanasema ishi naye kwa nini? Kwa mahesabu. Tunaishi nao kwa mahesabu. Kwa mahesabu, kwa sababu si mahesabu ni akili. Ukishaharibu jioni unaporudi usirudi mikono mitupu. Haya ndo mahesabu. Yes, usirudi mikono mitupu. Unasikia? Kwa sababu wao ni nini wanafanya nini? Kazi. Unasikia? Sasa mtu aliyepandwa akili zinasoma. Akili zinafanya nini? Maanake ana nguvu ya ushawishi. Hata kama mti wake uliotoka juu umekauka, ndio maana kwamba mkulima atarudi kwenye mizizi, ataiweka vizuri mizizi tena ita inspire huo mti huo, unarudi tena. Mtu aliyepandwa hata ukimnyang'anya kitu, mizizi itafanya nini? Itarudisha. Walimblock Esther, lakini kwa sababu ana mzizi wake underground, yeye hakujua kinachoendelea. Mzizi wake ukaja ukamwambia, Madam Queen, Malkia, mambo huko yako mazuri, tufanyeje? Akamwambia prayer. Esther ni malkia, lakini hajui cha kufanya. Mizizi yake akamwambia prayer. Kila siku mzizi una majibu ya tatizo. Kila siku mzizi una matatizo ya ukame, mzizi una matatizo ya jua, mzizi una matatizo ya upepo. Upepo ukija, mti unaposema kwamba mizizi ndio inashikamana huko chini, utakwenda tu hivi, utakwenda tu hivi. Piga garagaza, kustawi lazima ufanye nini? Amen. Ndio maana 2024 piga ua. Kuu, piga ua. Piga ua. Unajua mbio ya marathon kuna tofauti ya wale wanaokimbia sana. Hivi nimesema leo tunataka kuingia kwenye kitu ambacho ni kizuri sana. Kuna wale wanaokimbia ba. Hawakimbiaki kilomita nyingi wale. Lakini kuna yale mashindano mengine wale, kuna watu wanaokwenda wale wanakimbia hata kilomita 40 na kachupa kake kama maji. Lakini kuna wale wanakimbia, utasikia tu kama mita 50 au mita 100, hawazidiki hapa. Hawawezi, utafia njiani. Sasa wewe ukiwa kwenye marathon, wanapoanza tu wewe unafungua mbio moja kwa moja. Jua kwamba wale wanaotembea hivi watakupita, wamekukuta mbele umesimama hivi tena unaangalia. Ufalme wa mbinguni unasema kwamba huyu Mungu asiyekuwa na mwanzo anasema kuna vitu vya ajabu sana. Unayemwona leo kwamba ni wa mwisho, kesho ndiye atakayekuwa nani? Kwa nini? Amepandwa.